Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Najua watu wengi sana walikuwa wanaisubiria kwa hamu hii sauti ya Middle Simba ije itangaze hii habari kwa ukubwa ambao inastahili. Unajua hii habari ni kubwa, ukiitangaza kwa udogo unakuwa unaikosea heshima kwanza kabisa kiwanda cha mziki wetu hapa East Africa, lakini pia utakuwa unamkosea heshima mtu ambaye ametuheshimisha kwenye hili, na si mwingine ni nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya watu pia wachache walikuwa wanaomba sana kwa Mungu nisije nikatangaza hii habari, lakini nadhani maombi yako yamefeli kwa sababu hii habari ni kubwa, siwezi kuiacha ipite hivi hivi. Ni habari inayohusu wimbo wa msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa East Africa Diamond Platnumz, Hallelujah, kuingia kwenye compilation album ambayo imepewa jina la Rhythms of Zamunda. Ni habari kubwa kweli kweli, cause movie hii ya Coming to America inasubiriwa kwa mkubwa na wapenzi wa movie duniani kote. Naomba nirudie tena, sio nchini Marekani, sio sijui nchini sijui wapi Uingereza, ni duniani kote kwa ujumla, sio Afrika, sio Asia, sio Ulaya, sio Amerika, duniani kote kwa ujumla wanaisubiria kwa mkubwa hii movie ya Coming to America. Kwanza kabisa kabla sijaongea mengine, naomba tumpigie makofi Diamond Platnumz, cause ndo msanii pekee kutoka hapa East Africa ngoma yake ya Hallelujah kuwemo au kuwa moja kati ya ngoma ambazo ziko kwenye ile compilation album iliyopewa jina la Rhythms of Zamunda. Makofi kwake tafadhali. Siku ya jana tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2021, record label kubwa duniani Def Jam Recordings kwa kushirikiana na tawi lao ambalo liko hapa barani Africa, Def Jam Africa, wametangaza orodha ya nyimbo ambazo zimo ndani ya Rhythms of Zamunda. Ni compilation album iliyopewa hilo jina la Rhythms of Zamunda. Ni ngoma 16. Naona hapa kuna black and white, la kabla sijakusomea hapa naomba nikujuze tu maana ya Zamunda, maana kuna baadhi ya watu wataanza kujiuliza sasa, wale ambao hawakuitazama hii movie iliyotoka, ile ya kwanza iliyotoka mwaka 1988. Coming to America ya kwanza ilitoka mwaka 1988. So sio ngeni, that's why unaona watu wanaisubiria kwa mkubwa. Just assume tangu mwaka 1988, ya pili inakuja kutoka mwaka 2021 March 5. So watu wanaisubiria kwa mkubwa. Ni movie fulani hivi ya comedy. Main character ambaye yuko humo ndani ni jamaa mmoja anaitwa Eddie Murphy ambaye humo ndani amecheza kama Prince Akeem. Lakini pia unakutana na dada mmoja anaitwa Lisa ambaye ndio kama Queen, ambaye ni Shari jina lake halisi. Unakutana na Arsenio Hall ambaye humo ndani amecheza kama Semmi. Huyu ni rafiki wa karibu kabisa na rafiki mkweli. Kwa ile ya kwanza Eddie Murphy alikuwa ni kama Prince, that's why alikuwa anaitwa Prince Akeem. Lakini hii ya pili ambayo inatarajiwa kutoka March 5, Prince Akeem sasa amekuwa King. Zamunda ni eneo la kufikirika. Zamunda ni kingdom ya kufikirika, ni kama nchi ya kufikirika ambayo inapatikana hapa barani Afrika. Sio nchi ambayo ina exist, ni nchi ya kufikirika, ni Royal Kingdom inaongozwa na mfalme. Huyu Prince Akeem ambaye ni Eddie Murphy alitoka kwenye hiyo kingdom na kwenda Amerika kwa ajili ya kumtafuta barafu wa moyo wake, nyonga mkaliaini wake, kwenye ile ya kwanza ambayo ilitoka mwaka 1988. So hii ambayo itatoka mwaka 2021 ni mwendelezo wa ile ambayo ilitoka before. Jamaa alitoka kama prince kwenye hiyo kingdom ya Zamunda kwa ajili ya kumtafuta queen wake. Alikwenda huko Amerika kumtafuta queen wake huku akisindikizwa na Arsenio Hall ambaye humo ndani amecheza kama Semmi. Na hao wote wanarudi kwa mara nyingine tena, yani hao washiriki wote wanarudi kwenye hii 2021 ambayo itatoka March 5. Unaweza kuona ukubwa ambayo hiyo movie iko nayo. Sasa hii ambayo inaenda kutoka hiyo siku ya March 5. Baada ya kwenda kule wakampata queen ambaye ni Lisa, jina lake halisi anaitwa Shari. Sasa kumbe Prince Akeem kuna mtoto alimpata, alafu yeye alikuwa ajui kama huyo mtoto amempata.
So baada ya kurudi huko Zamunda, Kingdom ya Zamunda ambayo ni ya kufikirika kama nilivyokuambia hapo mwanzo, baada ya kurudi kwenye Kingdom ya Zamunda ndo akagundua kwamba kuna mtoto amempata, according to maelezo ya hii ambayo inaenda kutoka muda si mrefu, hiyo March 5, ndo akagundua kwamba kuna mtoto kumbe alimpata, ile alikuwa hafahamu kama huyo mtoto yupo. So anarudi Marekani, anarudi Amerika kumtafuta mtoto wake, yeye pamoja na Arsenio Hall pamoja na watu wengine ambao tusubirie tuone watakuwa ni watu gani katika hiyo movie. So movie linaanzia hapo. This time wameona watumie nyimbo za wasanii kutoka hapa barani Afrika ili ilete uhalisia, kwa sababu hii Kingdom ya Zamunda inapatikana hapa hapa barani Afrika japo ni ya kufikirika. So wameona watumie hizi ngoma za wasanii kutoka hapa barani Afrika ili ilete uhalisia. Ndio ngoma ambazo zitakuwa zinawakilisha hiyo Kingdom ya Zamunda ambayo inatokea, ambayo main character Kim ambaye right now ni King anatokea kwenye hiyo Kingdom ya Zamunda inayopatikana hapa barani Afrika. Nadhani mmenielewa vizuri. Nimejaribu kuelewesha kidogo mnielewe maana hiyo Kingdom ya Zamunda. Ni kingdom ya kufikirika ambayo iko hapa barani Afrika. Sasa twende tukazione ngoma ambazo zimewekwa kwenye hii Rhythms of Zamunda. Ni ngoma za wasanii kutoka hapa barani Afrika. Kuna ngoma kama Black and White ya kwake Nasty C kutoka South Africa. Kuna ngoma kama Owo ni Koko ya kwake Larry Gaga. Kuna ngoma kama Magnet ya kwake Locko, ni ngoma nambari 3. Kuna ngoma kama Skeleton ya kwake Tekno nambari 4. Kuna ngoma kama Overdue ya kwake Tellaman akiwa na Shasha. Kuna ngoma kama Jigbop ya kwake Alpha P. Kuna ngoma kama Dosapado ya kwake DJ Arafat. Kuna ngoma kama Fetch Your Life ya kwake Prince KB akiwa na Msaki. Nambari 9 ni Dangerous Love ya kwake Tiwa Savage. Nambari 10 ni Moya, inaitwa Moya Omubi. Nambari 11 sasa ndo unakutana na Hallelujah kwake Diamond Platnumz akiwa na Morgan Heritage. Nambari 12 unakutana na Ye Mama ya kwake Tufan akiwa na Fally Ipupa. Kuna ngoma kama Loke Loke, kuna ngoma kama Shesha. Nambari 16 inaitwa Everything ya kwake Ricky Taylor. So nambari 11 ni ngoma ya Diamond Platnumz all the way kutoka hapa East Africa, na ndo msanii pekee ambaye yupo au ngoma yake ipo kwenye compilation album iliyopewa jina la Rhythms of Zamunda. Nimejaribu kukuelezea kidogo uelewe historia ya hii movie ili ujue japo kwa juu juu kwa nini wameamua kuitengeneza hii compilation. Hiyo movie humo ndani utakutana na mastaa wale ambao walikuwepo kwenye ile ya kwanza iliyotoka mwaka 1988, lakini pia kuna wapya wameongezwa. Kuna msanii kama Rotimi kutoka hapa Afrika, tena wengine wana asili ya Afrika hapa hapa. Ni kitu kizuri kweli kweli. Kuna msanii kama Nomzamo Mbatha pia yumo mondani, ni msanii kutoka South Africa wa maigizo, naye pia amepata nafasi kwenye hii ya 2021. Wasanii wa zamani ambao walikuwemo kwenye ile ya kwanza na kwenye hii mpya pia watakuwemo ni msanii kama King Jeff Joffa, atakuwepo pia Queen Lisa, atakuwepo pia Eddie Murphy ambaye ni King Akeem, right now atakuwa ni King Akeem, atakuwepo pia Arsenio Hall ambaye ni Semi, lakini pia hawa wapya ambaye ni mtu kama Rotimi atakuwepo pia, mtu kama King Lane atakuwepo, Nomzamo Mbatha atakuwepo, Teyana Taylor atakuwepo, bila kumsahau Leslie Jones pamoja na Wesley Snipes pamoja na wasanii wengine wengi ambao utawashuhudia kwenye hii ya 2021. So habari kubwa, tuachane na hiyo movie ya Coming to America. Isubirie hiyo siku ya tarehe 5 ya mwezi March mwaka 2021 ikitoka. Habari kubwa kwetu sisi ni ngoma ya msanii wetu kutoka hapa East Africa kuwemo kwenye hii Rhythms of Zamunda. So itatumika kama soundtrack kwenye hiyo movie ya Coming to America itakayotoka mwezi March mwaka 2021. We maoni yako ni yapi? Nataka kusikia maoni kutoka kwako sasa. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.